Na mimi nasema wanaojaribu kunufaika na mikataba hii holela kwenye nchi ya Tanzania wananunua pressure isiyo na sababu. Yaani wawe Waarabu, wawe Wazungu, wanaotumia mwanya wa utawala huu kwamba ni mwanya wa kuingia mikataba mirefu, mikataba ya kura siku nyingi, wanaingia pressure isiyo na sababu. Kwa sababu wakati wote wanaposimamia hii mikataba ili ionekane sasa hakuna atakayegundua, wataishi kwa pressure. Wakati watakaposhindwa wataishi kwa pressure. Kwa sababu kushindwa watashindwa. Atakuja Farao asiyemjua Yusufu, kwamba hawakuwa wazungu, walikuwa wahuni wahuni tu tulio nao humu. Kipindi cha kuyasimamia haya watayasimamia kwa changamoto kubwa. Kuyasimamia haya mikataba yao iende, wanaipa majina DP World, TIX, sijui GGM, sijui nini. Wananunua pressure isiyo na sababu. Wangekutana na mhubiri mwenye moyo tu mzuri wa ubinadamu, angewaambia ubinadamu na utajiri ni mema utakayomfanyia mtu mwingine, wala sio wingi wa mali utakayoonekana umepiga au umemiliki. Amen. Kwa sababu udhalimu unawezekana ikiwa nchi husika haina wenye haki wanaojitambua na wanaoweza kusimama kwenye haki. Lakini tatu kubwa kubwa kuliko wenye haki wanaomuomba Mungu awasaidie. Wenye haki wanao kuna kuwa mwenye haki alafu Mungu mwenyewe atakuokoa kwa sababu ni mwenye haki. Lakini kuna kuwa mwenye haki alafu unamuomba Mungu akuokoe kwa sababu ni mwenye haki. Ile mara nyingi uharakisha wokovu wa Mungu, uokozi wa Mungu uharakisha. Amen. Na ndio maana anasema kuomba kwao wenye haki kwafaa, hasa wakiomba kwa bidii. Amen. Kuomba kwao wenye haki kwafaa, kuomba kwake mwenye haki kwafaa akiomba kwa bidii. Kuomba kwao wenye haki kwafaa wakiomba kwa bidii. Nini kunapelekea yafanyike mapema au hata yale ambayo ilikuwa yasifanyike. Ndio kama yule mwanamke aliyemwendea kadhi dhalimu. Yule kadhi alisema mimi sijali watu na wala simchi Mungu, lakini kwa ajili ya masumbufu ya mwanamke huyu acha nimpatie haki yake. Na Mungu akasema, Yesu akasema huo ni mfano wa watu wake wanaomlilia mchana na usiku. Na yeye wakati mwingine hata kama alikuwa anaona hakukuwa na sababu afanye leo, lakini kwa kuwa wanalia mchana na usiku, atafanya wakati ambao haukuwa wa kufanya. Atafanya hata kile ambacho hakutaka kufanya. Ndio sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu ya maombi tunayohimizana, tunayoomba mara kwa mara, tunayoomba kila nafasi inapopatikana. Ndio sababu ya maombi. Na ningetamani sana kila unayejaliwa na Mungu, kila unayejaliwa na Mungu, omba sana. Omba sana, kwa sababu hapa tulipo si malalamiko tu ya dhuluma inayoendelea yatatutoa hapa. Mungu atakuja kututoa, lakini atatutoa wakati tumeshaumia na wengi waishapotea. Lakini vikichanganywa na maombi, vikichanganywa na maombi, Mungu ataingilia kati kabla ya hasara ya watu wengi na vitu vingi. Kwenye nchi ya Tanzania wako wenye haki hao. Wako wenye haki wanaojitambua, lakini mbili, wako wenye haki wanaomuomba Mungu. Wako wenye haki wanaojitambua, lakini mbili, wako wenye haki wanaomuomba Mungu. Ambapo kwa vyovyote vile Mungu atafanya, lakini anataka akubadilishe kwanza moyo, kwa sababu wengi wenu mna haki ya umbumbumbu. Unajua haki Ni kumwacha kila mtu awe anajiishia anavyotaka, hata kama una mamlaka ya kumdhibiti. Ndio maana Mungu anatuacha kwa muda, kwa sababu mtu atakaye ikomboa nchi hii ni lazima awe na uelewa ulio zaidi ya mara 100 uelewa aliokuwa nao Magufuli juu ya kutiisha uovu na kutiisha maovu na kuwatiisha waovu. Wanasema Magufuli alikuwa mkali, hakufikia ukali ambao Mungu alitaka angekuwa. Wanasema Magufuli alikuwa mkali, narudia tena, hakufikia ukali ambao Mungu alitaka angekuwa. Ulikuweko ukali ambao Mungu angetaka angekuwa. Amen. Ni kweli kuwa salama ukiwa na ukali ambao Mungu anataka ungekuwa nao, panahitaji uwezo wa Mungu tu, kwa sababu karibu unaweza ukawa adui wa watu wote. Na ndio maana nimewambia Mungu atakapoanza kuua ataua sio unavyofikiria. Naomba usome kitabu cha Ufunuo. Soma kitabu cha Ufunuo tuone kwamba haya naandika katika roho au ni vitu vitakavyotimia kwa macho haya. Ufunuo sura 8 mstari wa 7.
Ufunuo wa Yohana sura ya 8 na mstari wa 7 anasema, malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa na mvua ya mawe na moto,
Imeandikwaje? Piga baragumu, kukawa na mvua ya mawe na moto
vilivyotangamana na damu,
vilivyotangamana na damu,
na damu, vikatupwa juu ya nchi.
Vikatupwa juu ya nchi.
Theluthi ya nchi ikateketea,
Theluthi ya nchi ikafanyaje?
ikateketea,
Theluthi ya nchi ikafanyaje?
ikateketea.
Tupigie hesabu ya watu milioni 61, theluthi yake ni ngapi? Nataka uandae moyo kuwa mgumu. Kwa sababu Mungu anaweza akaja kufanya kitu hata wewe ukakataa. Hata wewe ukakataa ukasema hapana, Mungu sio hivi tulivyotaka ungefanya. Sasa naongea haya, kuna watu mtakao kuwepo wakati huo. Mmoja miongoni mwenu ninaongea nao hapa utakuwepo wakati huo. Amen. Sababu katika kitu ambacho uwe na uhakika nacho, uwe na uelewa nacho, hiki kipindi chote hiki kanisa lipo. Kipindi chote cha mapigo hili kanisa lipo. Swala tu ni kwamba kuwepo mwenye haki katika maisha haya tunayoendelea nayo haya ni kazi ngumu sana. Kwa sababu kuwa mwenye haki ni nini? Kuwa mwenye haki ni kupingana na uovu. Kuwa mwenye haki ni kuzungumza uovu kwa sura yake, kwa picha yake na kwa lugha yake. Nimetengeneza thumbnail fulani kwa ajili ya clip ambayo nataka kuirusha. Nikairusha Facebook kule kwa mafiatu kule, kwa sababu kule ni mtandao ambao akili haziko sawa. Hasomi hata ulichoandika. Yeye ana comment kwa alichoona wengine ana comment. Mmoja comment kasema, najua wakati mwingine kutumia maneno makali kuambia wenye uwezo wa kuua, alafu baadaye ukaanza kusema wamekuonea, hapo ndo unapojihatarisha. Sababu wewe unafahamu hao watu wanao uwezo kweli wa kuua, alafu unawaambia kwa maneno makali au kwa maneno fulani ambayo yanaendana na uhalisia. Pale nimehoji tu kwamba nani aliyeondoa amani ya nchi ni hawa? Nikaweka na maandiko kadha wa kadha. Kwa hiyo mtu anasema kama vile ambavyo nilimkosoa, pengine niliongea kinyume cha Lusekelo, kinyume cha Kikwete. Baada ya comment wakasema wote wakosoe lakini sio Kikwete. Kikwete ndiye ambaye ameshika remote control.
Anaweza kabonyeza popote. Mimi nikasema kwa kweli itakuwa tu hamjui uhubiri ni nini na haki ni nini. Na asante Mungu kwamba Kikwete mwenyewe sikumzungumzia kwa namna kama napala nachukia, basi ajue kwamba uovu wowote unaoweza ukawa wazi, mimi naweza kuuzungumza kwa picha ya uovu wenyewe. Kuitwa mtakatifu, kuitwa mwenye haki ni kuzungumza uovu kwa picha yake, kumzungumza muovu kwa uhalisia wake, sio tu kwa uhalisia wake, kwa lugha itakayofanya kila mtu amjue ni muovu. Moja, kwa maana na kusudi la kufanya kila mtu aanze kutafuta akomesheje uovu ulio ndani ya mtu huyo. Huo ndio uhubiri na huo ndio utakatifu. Kuongea uovu kwa lugha ya uovu, kujua ni uovu. Moja. Mbili, kuongea uovu kwa lugha ambayo kila anayemuona duniani atakuwa anatafuta kuukomesha ule uovu. Muovu atakupenda wewe? Sababu ile ni kumgonga muhuri wa Kaini. Kumgonga muhuri wa Kaini. Kila mtu amjue ni muovu. Muovu atakupenda wewe? Sasa ukisikia kuwa mhubiri ni hivyo. Kuongea, kuukemea, kuuzungumzia uovu kwa picha yake, sio kwa fumbo. Sio kwa fumbo. Hata ukitumia fumbo watu wote wanakuja kujua ulitumia fumbo kufafanua nini. Kama kenge mmoja akawa anasema kwamba Daudi, Nathan alienda kumuonya Daudi kwa siri. Sema ndio maana nasema chanjo ya corona ilikuwa mbaya sana. Ndio maana nasema chanjo ya corona ilikuwa mbaya sana. Kama Nathan alienda kumwambia Daudi kwa siri, kati ya Nathan na Daudi nani alitoa ile siri kaandikwa kwenye Biblia hadharani? Amen. Nani sasa aliye? Kwa sababu kitu cha siri kingeishia kwenye siri. Kimeandikwa ujua haikuwa siri. Nani alikuja kutoa siri kati ya Nathan na Daudi? Swala ni kwamba ni kizazi hiki tu cha watu mbumbumbu na mazombi waliovurugwa na chanjo ya corona na konyagi kama akina Lusekelo. Ndo anasema muovu unaenda kumwambia kwa siri. Biblia inasema usikialo kwa siri tangaza juu ya paa. Akina Lusekelo konyagi zilizokunywa zile zilizotukana tukana matusi, nadhani pengine itakuwa napiga moja moja au chanjo, kwa sababu chanjo yenyewe haisema tutakula vya kufisha havitatuzuru. Kwa akasema chanjo ile ina nia njema. Na kwa kuwa ni kiongozi wanamuita wa dini, naamini kiongozi wa dini ni mfano kwa waumini. Chochote chema lazima awe wa kwanza kukionja. Kwa lugha yake, aidha ni kiongozi wa kishetani ambaye huagiza vitu ambavyo yeye hafanyi. Lakini kama anakubali ni kiongozi wa dini, jamaa basi chanjo aliipiga. Chama aliipiga, na akiipiga ndio inayomfanya sasa anaongea zombie type. Jana akawa anasema naanua matanga, naacha kuzungumzia mambo, anasema hauwezi ukaacha kwa sababu uliozungumziwa kuyafuta ni kazi ngumu, kwa lazima utaenda siku nyingi sana ukihangaika na uhalisia ambao watu wamejaribu kuzungumza kwa habari yako. Najua amani ya nchi, amani ya nchi. Nasema nadhani tatizo la konyagi imeshaunguza maini.
Au chanjo. Kwa sababu hapana amani kwa waovu, asema Bwana wa majeshi. Yaani uwezo ukawa unasema nchi ina amani au viongozi wanasimamia amani, wakati hauweki wazi ni wenye haki, ni wema. Viongozi wakisha kuwa waovu au nao wasimamia wakisha kuwa waovu, amani haipo. Asiye na amani hawezi akasimamia amani. Asiye na amani hawezi akaleta amani. Asiye na amani hawezi akailinda amani. Lazima ungekuwa unasema hawa watu ni wenye haki. Amen. Ungekuwa unasema hawa ni wenye haki, ni watakatifu. Picha ya utakatifu. Tukimaliza kumtazama Yesu, tu tunamwangalia Samia, tu tunamwangalia Majaliwa, ni mwenye haki tu anaweza kawa na amani. Lakini muovu hawezi kawa na amani. Mhubiri kabisa huwezi ukahubiri kwamba watawala wana amani na wanasimamia amani. Hiyo ni konyagi na imechoma maini. Au chanjo imeanza kazi. Kwa nadra angekuwa anasema wanasimamia utulivu. Kwa sababu utulivu, mtu anaamua kutulia hata kama ndani anagugumia, hata kama ndani analia. Sasa mtu anajiita mhubiri kama Lusekelo, anasema tuangalie umoja wa nchi, amani ya nchi. Sema blaza, konyagi imechoma maini. Konyagi imechoma maini au chanjo ya corona ile uliosema ina nia njema ile. Sababu ile Gwajima aliwahi kuizungumzia akasema ile ina kazi ya kuwafanya watu wawe mazombi, kila kitu anje ndio ndio ndio. Nikasema wakati mwingine tunaweza tukawa na walaumu hata wabunge, kumbe wengi walichanja. Kwa sababu bunge ni ndio ndio. Tunaweza tukawa na walaumu wabunge gani wanaopitisha sheria za aina hii, kumbe chanjo imeanza kazi. Naona kuna watu wanasema kwamba sasa sisi tuliochanja, mbona sisi wengine tunapinga mkataba? Inategemea ulichanja Johnson and Johnson, ulichanja dozi zote tatu, ulichanja Moderna, ulichanja yenyewe au sio? Zinatofautiana kwanza kufanya kazi. Sema Waroma waliunga mkono chanjo, lakini sasa hivi wanapinga ile jambo. Sema lazima ujue pia walichanjwa ipi. Walichanjwa ipi? Waliunga mkono lakini walichanjwa ipi? Dozi zote tatu au Johnson and Johnson au Moderna au fake au lenyewe? Kwa sababu lilikuwepo lenyewe ambao kazi yake ni ndio ndio kila kitu. Nasema inawezekana tunaweza kuwa tunapambana sana na wabunge. Wabunge gani? Hata kama ni CCM peke yake. Kweli CCM yamebaki mashaitani matupu. Hakuna aliye tayari kuacha hata ubunge, lakini asimame na ukweli na haki. Au anaongea tu ukweli na haki kila patapo nafasi.